Uliopita kocha wa mchezaji kabla ya msimu kuanza, baada ya kuona kwamba amepunguziwa hadhi na wamiliki wa timu, yeye akakwenda kwa timu ya Young timu ikawaga sawa.
Karibu katika channel yako pendwa ya FEABOY TZ, na katika channel hii leo tutakwenda kuzungumzia nafasi za kazi ambazo zimeweza kutolewa katika Sekretarieti ya Utumishi wa Umma, ya ajira katika utumishi wa umma.
So Fadlu alikuja kwenye Simba Day kufanya nini?
Na nafasi hizi zilizoweza kutolewa ni nafasi ambazo ni Tanzanian Electrical Mechanical and Electronic Service Agency yamesa, nafasi ambazo zimeweza kutolewa leo.
Alikuja kwenye dabi kufanya nini? Na alipanda ndege kwenda Gaborone kwa nini? Knowing kwamba ana vitu ambavyo anapunguziwa na tukimago toka mapema. Inaweza kusema kabisa mpaka ndio mpaka ameamua kwenda kutambulisha kwenye Simba Day na akapewa mic akazungumza pale, it means kwamba alikuwa tayari kwanza msimu mpya.
Nafasi zilizotolewa ni nyingi kama jinsi ambavyo zinaonekana katika video hii inayopita au katika skrini yako ambayo inapita hapo pembeni, utaweza kuona hizo nafasi ambazo zinapita hapo.
Hizo issue ziacheni, na issue ya kuiboresha mazoezi ni vitu ambavyo nanyi mlikuja kurekebisha. It would make sense katika hizo demand kama angekuwa mkawapa guys, mliniahidi fence compound hapa, mliniahidi facilities mpya, sijaziona, I'm done with you.
Kuna nafasi ambayo ni ya Chief Executive, qualification utaweza kuziona, lakini pia duties and responsibilities zinaonekana hapo.
Okay, niende kwa Evans pale. Naomba nikuulize kitu kimoja utusaidie na panel pia tusaidie.
Alafu tuna nafasi nyingine
Kuna matukio mawili hapa ambayo yalitokea ndani ya Simba na hayo matukio mawili baada ya hapo ndio kuna matatizo yakaanza kutokea kidogo.
ya Managers of Consultants Service,
Kuna mtu asifikirie anaweza kuwa pia ni tatizo. Tukio la kwanza ni mabadiliko ya kiuongozi ambayo yamefanyika ndani ya Simba.
qualification na duties pia utaweza kuziona hapo. Alafu tuna nafasi nyingine ya
Amekuja mwenyekiti huyu, huyu alikuwepo hapo mbele. Na tukumbuke pia Fadlu na Fadlu wao sio hapa ambao pengine hawakuwepo, kuna mwenyekiti mwingine alikuwepo wakati hawa wanakuja.
Directors of Maintenance and Technical Service, pia utaweza kuona qualification zake pamoja na responsibility hapo. General condition ni kama kawaida, kwanza applicant wote wanatakiwa kuwa Tanzania wenye miaka kuanzia 18 na miaka isiyozidi 45.
Tukio la pili ni kwenye mechi ya Yanga. Simba imefungwa. Haya matukio mawili yanaweza kuwa ni sababu pia chanzo cha matatizo na haya ambayo tunaona, kwa sababu baada ya Yanga kuwafunga Simba, baada ya Manoli kubaki kama mwenyekiti pamoja na wajumbe wengine wapya, sasa tunaanza kuona Yanga hii inaweza kuwa ni sehemu ya matatizo ya haya tunaanza kuona kwenye msimu.
Lakini pia kama ulisoma nje ya nchi, hakikisha vyeti vyako vimehakikiwa na taasisi zinazohusika kama NACTE, TCU pamoja na NECTA. Na mwisho wa kutuma maombi au deadline for the application ni tarehe 5 Oktoba 2025.
Hayo kama utakuwa umeniweka kuniuliza, sio kabla ya mechi ya Simba na Yanga, lakini nisema Simba kufungwa Yanga ni JC ila viongozi wanaweza kukubaliana na mtaani, kwa sababu ukiwaza inaenda kuwa mechi ya nne kwa Fadlu kufungwa.
Deadline tarehe 5 Oktoba 2025. Na maombi yote yatumwe katika mfumo wa kielektronic wa ajira, yaani ajira portal, portal.ajira.go.tz. Link yake ipo katika description ya video hii.
Hii inaweza ikawa ni sababu ya kubwa, kwa Fadlu kwamba wewe bado huwezi kuwa mwalimu kamili wa Lakini mechi ya ni kwamba inaonekana nafasi yupo mwenyekiti na wengine, matokeo tu walikuwa wanapata.
Na wewe kama ni mara yako ya kwanza kuingia katika channel hii ya FEABOY, tafadhali bonyeza neno subscribe, like video hii, share video hii kwa wengine ili waweze kupata nafasi hizi. Asanteni na karibuni.